Naitwa Emmanuel Makashi, ni mhudumu. Nimekuwa nikizunguka mikoa kadhaa kwenye kumtumikia Mungu na amekuwa akinionekania sana zaidi ya sana. Tulifundisha somo la majivuno, ila kwa leo tunaomba watumishi nijivune kwa Mungu kidogo kwenye ushuhuda.
Neno la Mungu linasema na kwa sababu anamjua Yesu.
Amina.
Sio kujivuna, kwa sababu tunajua Yesu, tunajisifia na Yesu wetu. Haleluya. Mazuri ukijivuna ila tunajisifu kwa sababu tunamjua Yesu.
Amina. Amina. Naomba nijisifu kwa sababu namjua Bwana.
Haleluya.
Tulipotoka Katavi tukielekea Kigoma, nilipofika Kigoma ilikuwa sina habari hii wala ile. Mungu alinitendea jambo, akanitumia watu wawili. Wakaniambia, Emmanuel, tukutane sehemu fulani. Nikaenda nikakutana nao, wakanipatia mzigo ulikuwa umeufunga vizuri na bahasha. Nika nimechukua, wakaniambia hii ni sadaka yetu kwa Bwana. Nimechukua mzigo wangu na ile bahasha, nikafika kwa nimefikia, nikafungua, nikamshangaa sana Mungu, ni mzigo wa gharama sana. Nilifanya hesabu zangu haraka haraka, ilikuwa ni laki za kutosha. Labda kwa kujisifia mbele za Mungu, kwa hesabu zangu haraka haraka kwenye 600,000 hivi ule mzigo. Na ile bahasha ilikuwa imetuna, ina hela za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimemshangaa sana Mungu. Nilikuwa sijui wala lile. Hapo huo mzigo ni Mungu alikuwa ananivika mimi. Anahusika na mahitaji yangu ya kuvaa. Alinivika kwa namna ya ajabu sana.
Wow. Wow.
Nimetoka Kigoma tukaelekea Mwanza. Na nikamwona Bwana pia. Amenilisha, amenivika, amenilaza sehemu nzuri. Na tukatoka Mwanza tukielekea Lindi. Nilipofika Lindi sina habari hii wala ile. Niko zangu nimelala bwele ndani. Ikaingia message Tigo Pesa. Najisikia kwa Mungu jamani. Ilipoingia ile message nikaangalia Tigo Pesa yangu imetuna hela za kutosha tena.
Haleluya.
Unaona watu akanitumia tena, watu wao wakanitumia hela mimi. Hela nyingi. Wakaniambia kwamba hii tumepewa na Mungu kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo. Hebu imagine Mungu ambaye mimi kwa sifikiria ile matumizi, akaniangalia, akaona huyu mtoto wangu ana uhitaji. Wala nilikuwa sijui kama anahitaji nini. Akanitumishia mfuko wangu wa Tigo Pesa hela ya kutosha nyingi. Tumetoka Lindi kuja Mtwara jana, sina habari hii wala ile tena. Naendelea kujisifu jamani kwa Mungu wangu, maana nampenda sana.
Amen.
Nilipofika jana jioni, Mungu tena akanisurprise. Akaniita vizuri, tukakutana sehemu na watu fulani, akanitunisha tena na kabahasha.
Wow.
Unaona? Kale kabahasha mimi wala sikujihangaisha kukafungua. Nikafanya majukumu yangu nikamaliza, nikarudi zangu lodge. Mimi nafungua, kilikuwa light light hivi kepesi kepesi. Najua ni mzigo wa kawaida. Nikafungua, kuna pesa zimejaa za kutosha.
Wow.
Alafu Mungu akaniambia hii ni hela yako ya kula. Hebu imagine, nilikuwa sifikiri kula dina nzuri jana.
Wow.
Ila Mungu akanitulisha kwa pesa ya kutosha.
Wow.
Unaona?
Wow. Wow.
Nikala vizuri nikaenjoy maisha. Unaona? Kwa hiyo ushuhuda wangu katika kujisifu kwangu nimalizie kwa kusema kwamba kusafiri kunalipa.
Wow.
Niko nikizunguka kumtumikia Mungu, itoshe kusema kwamba kusafiri kunalipa.
Wow.
Ananivika, ananilisha, ananilaza pazuri. Nasafiri kama mfalme.
Wow.
Yaani zaidi ya vile ambavyo ningekuwa na tamani, yeye ndo anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Piga makofi mengi sana. Mbona unaondoka wewe Emmanuel kaa? Piga makofi. Hayo sijaona makofi ya kumsifu Yesu. Amesema mwenyewe anajisifia kwa Yesu wake. Kwa nini wewe usimsifu huyu Yesu ambaye amekuwa akimvisha, amekuwa akimlisha? Anasema anatembea kama mfalme, na ndivyo ambavyo Yesu anataka tuishi. Watu waliomwamini Yesu tunatakiwa kuishi kama wafalme. We command by power.
Amen.
Haleluya. Hakuna kitu kinachotakiwa kukuzuru, hakuna kitu kinachotakiwa kukutesa. Unakiambia wewe unanizuru, unanijua, pisha kata kona kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo msikae na kuogopa, msikae na kukaa na kusema kwa Yesu shida, kwa Yesu sijui safiri. Anakwambia amesafiri, katoka Kigoma Katoka Mwanza, kaenda Lindi, kaenda Mtwara, na Mungu amemuonekania katika kila safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimalize kusema tu kwamba safari zake hazikuwa ni safari za bure. Alikuwa anasafiri huku akimtumikia Mungu, anampenda Mungu. Kwa hiyo kajiachia kwa Bwana, kaamua kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anazidi kumuonekania. Kwa hiyo na wewe wakati unasafiri, safiri ukiwa na kitu kichwani kwamba Mungu, nakuja mahali pale, ninakutafuta, lakini ndani yangu pia nina uhitaji wa kukutumikia. Yaani hata kama hautakaa madhabahuni hapa au madhabahuni popote, mtumikie Mungu in any way. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakuona. Mungu anataka tu save. Lazima tumsave yeye, yani tumhudumie, tumtumikie. Haleluya. Na yeye atatuzidishia.